Hapa katikati nimekuja kukutana na cases za watoto ambao wanaona mzee afi ili aache urithi.
Mimi naamini Dina, cha kwako utakula kwa raha kuliko cha kutegemea kwa ndugu.
Yupo tu.
Kweli kabisa mko.
Yaani cha baba bado utabaki ndugu. Ah, unamwona magari ya baba yake yale. Unaona hicho anachoendeleza cha baba yake.
Alafu pia cha baba au cha mama ukikitumia vibaya ndio unashangaa mtu ameachiwa magari 10. Yote magari yanapotea potea, hata hujui yanapotea vipi.
Yanapukutika.
Au saa nyingine hata hilo gari linaenda kumuua yeye mwenyewe.
Tafuta chako.
Hizo zipo hizo.
Kuna wazee wengine wa binafsi, yani anakwambia mimi nakula kila kitu changu yani.
Ndio. Uje kusikia kuna ile story ya baba mmoja alikuwa na watoto watatu, akaacha nyumba moja. Akaambia wanangu nikifa mchimbe kwenye hii nyumba hapa.
Gorofa tena.
Ilikuwa gorofa moja.
Chimbeni kuna karatasi chini, nimeacha mali.
Chimbeni hapo chini kuna nimeacha mali nyingi sana. Vijana wakaja akaita excavator wakapiga chini gorofa, wakachimba kabisa, wakadrill pale, wakakutana na box, kulifungua box wakakutana na barua ndefu ina ujumbe umeandika, bwana tafuteni vya kwenu.
Ina ujumbe. Nyinyi pumbavu. Tena kaanza na nyinyi pumbavu. Waangalie masikio yalivyochomoka kama seti za bajaji. Tafuteni vyenu, hiki cha kwangu.
Kuona nyumba yake wamebomoa.
Wakawa wamekosa vyote.
Acha kubomoa Dina. Ukiita skaveta ishushe gorofa pia unawalipa. Sababu kubomoa pia ni gharama. Kwa hiyo inatakiwa yani kawaachia kwanza umaskini, mnadaiwa milioni 50 za kulishusha lile gorofa. Alafu wengine wote mnatambana vibwebwe vyenu.
Kwa sasa tunafanyaje sisi vijana wa leo, wazee wa kesho?
Tafuta cha kwako.
Tupambane tutafute vyetu.
Yaani sisi sasa ndo tuachie watoto wetu maisha mazuri. Nyumba na kiwanja kinatizamana na Sea Cliff.
Ndio.
Sio baadaye watoto wanatamani kuzibue mikofi.
Kwa sababu sasa hivi ukisema mzee akisema bwana ngoja niuze vitu vyangu vyote, alafu najua nikimaliza nakufa, unabaki. Mungu naenda kukuonyesha. Kama wewe unataka kuuza kiwanja cha mzazi wako, naye anataka auze chumba chako ili wewe akodishe chumba chako.
Tena.
Wewe unataka baba afe, nilisi nyumba.
Ndio. Uchukue nyumba.
Kumbe wewe uko kwenu na baba anasema mtoto anakufa lini nipangishe hiki chumba.
Jioni ya leo.